Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mi kuna kitu kimoja ningetaka kusema. Subscribe to my channel please. Please, please. Subscribe, like and you share please. Nakuomba tu. Nakuomba tu. Mi kuna kitu kimoja ningetaka kusema. Sababu huwa hakuna kitu nasikia vibaya kama kusikia mtu ameuliwa. Either kuwe kuna pahali kuna vita, ama mtu ameuliwa bure, ama mtu alikuwa akidai kitu akauliwa, ama yani kifo kimekuja tu. Isipokuwa ati kifo cha hospitali, kifo kile mtu amegojeka, hiyo hata hiyo tu, hiyo kugojeka kama ni magonjwa, hiyo ni tofauti. Lakini yule mtu anaua, anakatizia mtu maisha, na hiyo maisha si yako. Ni Mungu amempatia na ni Mungu alimuumba. Kwa nini unamuondoa? Wewe ukiweka kitu pahali mtu mwingine aje aondoe, si mtaanza kukosana, kwa nini umeondoa? Je, yule Mungu ambaye ameumba huo mtu, ukimuondoa hii dunia, Mungu atakujibu namna gani? Unaamsha hasira ya Mungu. Kama unaona kama hao vijana wanaandamana, kuwa si suluhisho, face them. Ama uwapatie nafasi waandamane wamalize siku 3, siku 2, siku 5, ujue vile utawajibu. Lakini sasa jambo la kwanza, ukiona sasa kama ni wanauliwa, ni kama ni kuonyesha serikali inaogopa. Ni kama serikali inaogopa, sijui. Sijui. Sababu sasa ukiangalia wanaongea tu yale mambo inafaa. Na hawana kazi, hawana chakula, hawana nini. Hebu niambie, mtu ameamka hana kazi, hana chakula na hana cha kufanya. Leo, kesho, kesho kutwa, mwezi unaisha, mwaka unaisha. Na hana mahali pengine pa kwenda. Ni Kenya na ndio Kenya taifa lake. Halafu wewe baada hata umsikilize unaanza kusema ni jambazi, sijui ni nini. Hebu fikiria wewe, hutakaa kwa uongozi kila siku. Hata kama wewe ni polisi, hata kama ni mkubwa aina gani, hutakaa milele. Halafu ujue una watoto wako. Unaona, hutakaa milele. Wakati huo utaondoka hapo, utaenda kukaa namna gani? Kuua mtu ni vibaya sana. Umefanya mamake alie, babake alie, watu wao walie. Ebu imagine wewe ukifanya watu wakose kulala sababu ati mtu wao amekufa. Na mtu hakuwa mgonjwa na pengine ndio alikuwa wanategemea. Wachana na mtu aongee vile ataongea. Wewe unaua mtu, unajifanya wewe ni mzuri. Wewe unakosea Mungu mara ngapi? Na Mungu hajakuchukua, wala Mungu hajakuua, wala hajaua mtu wako. Jiulize, just ask yourself like that. Kama wewe unasema watu wauliwe ama unaua watu, jiulize ni kwa nini Mungu hajakuua? Na kwa nini hujakufa? Na kwa nini watoto wako hawajakufa? Na kwa nini huna magonjwa fulani wala magonjwa wanakusumbua? Sababu gani? Sababu kuna shida kubwa sana iko mbele yako Mungu amekuwekea. Kuna adhabu kali na hutaepuka. Kuna adhabu kali, na afadhali kama ni saa hii uache, uachane na watu ama ufanye vile watu wanakuambia. Lakini adhabu yaja. Hakuna vile utakaa kila siku ati unafanya watu walie. Na hakuna wakati Mungu anakuwa hasikii kilio cha maskini. Mungu anasema sio kila wakati Mungu anakuwa hasikilizi kilio cha maskini. Na kilio cha hao maskini kikiingia kwa sikio la Mungu, we utaona. Haijulikani ni leo, haijulikani ni kesho, haijulikani ni miaka ijayo. Lakini siku iko. Tunasikia Mungu, tunasoma Biblia, tunaona muda wa Mungu unaweza ukawa miaka 1000 ni kama siku moja, na siku moja ni kama miaka 1000 kwake. Sasa kwa hivyo huwezi jua. Huwezi jua we nawe kilio umefanya watu walie, we nawe utafikiwa na chako lini. You don't know. Unaona tu siku imekuja tu. Leo ni asubuhi nimeamka tu. Hata Mungu haoni. Kumbe Mungu anacheka. Kuna pahali Biblia inasema wale wanafanya maovu wanasema hata Mungu hanioni, ananipenda tu, nitaendelea.
Nitaenda. Kumbe Mungu huyo anacheka tu akiwa kiti cha enzi. Kumbe anacheka. Anajua ile adhabu itakupata. Kwa hivyo wewe unaua na unaona umeshinda, umeamka leo na haukufi, hauna magonjwa na watu wako wote wako sawa, jua adhabu inakuja. Mungu anakuona. Sababu hata wakati wewe unaomba Mungu unataka mazuri, unasema Mungu unaniona kwa kiganja chako, umeandika kwa kiganja chako. Ni kuonyesha anakuona kila kitu. Sio wakati ule ate unafanya mazuri anakuona. Kwa hivyo siku ya adhabu inakuja na watu wamelia ya kutosha. Enough. Watu wamelia ya kutosha, sasa ni mjitayarishe. Mjitayarishe. Ni jambo baya sana mtoto ametoka hakurudi. Hata sababu amesema sijui nini. Sababu amesema fulani must go. Hiyo hata si jambo la kufanya mtu apigwe risasi. Si jambo la kufanya mtu auliwe. Kwa nini hamkuwashika mkawapeleka jela? Jela ni za akina nani? Kwa nini hamkuwashika mkawapeleka jela? Mkawapeleka jela hata kama ni miaka 10 mwafunge, halafu watoke. Waendelee na shughuli zao. Ingekuwa afadhali. Ni kuonyesha sasa huwa amefanya hivyo hata hakufuata sheria. Hata hakufuata sheria. Na ni mbaya sana. Mungu saidia. Mungu tuonekanie, Mungu onekania watu wako. Mungu kilio kikufikie masikioni mwako. Mungu kilio kikufikie masikioni mwako. Angalia mama ameachwa na watoto wake na yeye ndiye alikuwa akiwategemea. Ule uchungu uko nao kwa roho. Ule uchungu uko nao kwa mwili. Ule uchungu amefundisha mtoto wake, hata mtoto wake kabla aende kazi ameuliwa. Mungu saidia. Mungu tuonekanie, Mungu atetee.